Kwa hiyo lengo la msingi la kuanzisha viti maalum ilikuwa ni kwa ajili ya kujengea uwezo wanawake waongezeke kwenye kushinda na kugombea. Kwa hiyo maana yake kama ni kujengea uwezo, uwezo ukajengewa uwezo miaka 20. Maana kama ni kujengewa uwezo, mimi hapa miaka yangu 5 ikiisha nimeshajengewa uwezo, natakiwa niende kwenye jimbo. Kwa hiyo na mimi niseme ninaunga mkono kuweka ukomo wa wabunge kama ambavyo tumeweka ukomo wenye urais. Na kwenye hili wananijua, sio kama naongea hapa kwenye mdahalo, hata tukiwa kule ndani huwa tunaongea hivyo. Na hoja yangu ni moja. Nafasi nilionayo mimi leo, kuna kijana yuko huku anaitaka aipate. Ni lazima mimi ni graduate hapa ili niende mbele. Charles, ni uongo nikikwambia sina uwezo wa kwenda kugombea jimbo 2025 naenda kugombea jimbo. Ni uongo nikisema sina uwezo, kwa sababu tayari nishakaa miaka 5, nina uwezo wa kujenga hoja. Hata kiuchumi kama kujipanga, nimeshaanza kujipanga, kwa sababu nilivyoingia tu nilisema miaka yangu 5 ya kupata uzoefu viti maalum, nitaenda kwenye jimbo. Kwa hiyo kwa nukta hiyo sasa iwe pia salamu kwa wengine. Kuna watu wana miaka 30 mule ndani ambao bado sasa kuna hiyo, kuna hao ni viti maalum ambao unakuta miaka 20 bado yuko kwenye nafasi za viti maalum, na ni yani kwa amani kabisa, wala hata hatuna nafasi za watu ambazo tunazihitaji. Lengo ni kwamba tuongeze idadi ya watu, kama ambapo mzungumzaji mmoja alisema hata Mheshimiwa Rais pengine angetamani aendelee kubaki zaidi, kwamba kuna vitu vyake hajamaliza, lakini kwa sababu uongozi ni kijiti na tunapokezana, ndio maana anatoka mmoja aingie mwingine. Ndio maana tukasema kama tuna ajenda za kitaifa, basi kila mtu atakayekuja afuate hizo, ili tu tunabadilisha watu, kwa sababu Watanzania tuko milioni 60. Haiwezekani kwenye jimbo lenye watu milioni 2 mbunge ni huyo huyo miaka 30. Haiwezekani. Yaani kuna wazazi wameshindwa kuzaa watoto wengine wanaweza kuwa viongozi, sio kweli. Kwa hiyo hoja ya kuweka ukomo wa uongozi ni hoja ya msingi, kwa sababu tunahitaji akili nyingine, na hata uwezo wa kufikiri unabadilika kizazi na kizazi. Hawa jamaa wana namna yao, na Mungu alivyoumba ulimwengu, kuna kila kizazi kinavyozaliwa kinaletwa na akili ya kutatua changamoto za wakati huo. Inawezekana kizazi kingine cha juu kidogo, wanaojua tofauti za vizazi wanajua kuna tofauti. Yani watu ambao ni boomers waliozaliwa wana miaka 60 sasa hivi, changamoto zao wakiwa vijana ilikuwa sio hizi ambazo sisi tunazo leo. Kwa hiyo hata uwezo wetu wa kufikiri ni tofauti na wao. Solution tulizonazo sisi ni tofauti na wao.